Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi bado pamoja na huyu mwanadada Fetty Kitasa. Kuna voice hapa ambazo Mange Kimambi kaweza kuziachia huko kwenye app yake na ameposti hapa voice hizo kidogo, lakini ni voice ambazo ni za matusi sana. Kwa hivyo tutakuwa tunakatakata kwenye zile sehemu za matusi, na tutakapokata tu basi fahamu hapo ni tusi zito limetoka. Fetty Kitasa ni anatukana kweli kweli. Yani ukisikia madada ambao midomo yao kidogo haina break, kwa Kiswahili ambacho hakina maana wanasema midomo michafu. Fetty kiukweli anatukana kweli kweli huyo mdada. Na hiyo yote ni kwa sababu Fetty mume wake ameweza kuoa mwanamke mwingine na Fetty kapigwa chini, na Mange Kimambi amempa pole, kumwambia pole sana Fetty, shogangu, sasa itakuwaje? Maana na shape ulienda kutengeneza, lakini ndo hivyo, wapi kimekuramba. Unaona bwana, ndo hivyo kimekuramba. Na hapa Mange kaposti sasa, hizi ni voice ambazo Fetty kaweza kujibu kwa sababu ameona maswala yamekuwa ni mengi. Watu wengi wanamcheka, watu wengi wanamzomea, watu wengi wanamfanya nini, unajua zile. Kwa kile ambacho kimeweza kumtokea Fetty amejaribu kuwajibu, lakini ameona sasa this is too much. Fetty amezungumza hivi
Unaweza kanikuta niko hapo na unaweza kanikuta kila unaponikuta mimi nakuta natumbwa tu. Kila ambapo unanikuta natumbwa, nitatuma chizi. Tatafuta hata machizi wa hizi baba, unaweza kanikuta niko hapo na unaweza kanikuta kila unaponikuta mimi nakuta natumbwa tu. Kila ambapo unanikuta natumbwa, nitatuma kama chizi. Tatafuta hata machizi wa hizi baba, unaweza kanikuta niko hapo na unaweza kanikuta kila unaponikuta mimi nakuta natumbwa tu. Kila ambapo unanikuta natumbwa, nitatoa kama chizi. Tatafuta hata machizi wa hizi baba, unaweza kanikuta niko hapo na unaweza kanikuta kila unaponikuta mimi nakuta natumbwa tu. Kila ambapo unanikuta natumbwa, nitatoa kama chizi. Tatafuta hata machizi wa hizi baba, unaweza kanikuta hizi baba.
sasa. Ni voice fulani hivi ambazo zimejawa na matusi. Voice fulani hivi ambazo zimejawa na matusi na matusi, matusi tena machafu, machafu machafu kweli. Sasa Mange Kimambi akaja akasema baada ya mumewe kuoa dogodogo Fetty Kitasa aka Faini Nyash ampa mumewe vidonge vyake. Audio nzima ziko kwenye ni balaa na nusu. Mtakaa chini kwa kuduaa. Huyu akaja akasema dada Fetty bwana alijitapa sana na yeye bwana kuwa mumewe afurukuti, so wacha tumuoneshe jiji lipoje. Yakaja akasema pambe tu kwa sababu kwamba haswa kwa sababu kwamba nyie watu wa Insta ndio maana diva atutaki hata kutusikia. Huyu akasema kwamba nikikumbuka msemo wa dunia duara nachoka na nashindwa kufanya ubaya. Da wali nichukulia shemeji yangu na kumpa malaya mmoja hivi akaolewa. Nazidi kusema Mungu sio mganga. Kwamba Mungu sio mganga wako wa Bariadi. Huyu akaja akasema kwamba ukipata tumia, ukikosa basi, ukishindwa kujitapa wapo wenzio watajitapa. Kiukweli mumewe maraya mzuri tu, hata wewe atakukaza ndio uwe na nyota kama ya Fetty. Anasema kwamba hata wewe atakukaza ndo uwe na nyota kama ya Fetty. Unaweza haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba na hapo ndo wanawake wanapokosea, mtu mpaka kaamua kuoa, that means upendo kwako umeisha. Kwa hiyo hata kama ukimchamba haisaidii, just move on. Anasema kwamba na atambue thamani yako, utambue thamani yako, ukimchamba ndo kwamba na utambue thamani yako, ukimchamba ndo itasaidia nini? Alafu kwani kuachwa shingapi bwana? Huyu akaja akasema kwamba sura shua kabisa, bora kupiga zako kimya kuendelea na maisha mengine. Ya nini kumchamba mtu mzima aliyeamua kukugeuka? Aku Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba nani amekwambia mwanaume akioa upendo wa maisha? Most of men hurudigi kwa wake zao na majuto makubwa baada ya kushindwa au kuishiwa. Anasema kwamba msisahau kila mwanaume ana nyota yake, kila mwanamke ana nyota yake, ni swala la muda tu, tuko pale tukae kivulini. Yakaja akasema kwa hiyo anarudi kwako kwa sababu wewe ni chuma ulete wake ama? Anasema kwamba hapo ni kama umesema anarudi kukutumia, ila sio kama ana upendo wa dhati na wewe. Yakaja akasema anarudi kwako kukuoa kama bado ni mjinga. Ukiwa mjinga kwamba ukiwa mjinga anarudi, anakuchezea tena, anaondoka tena. Yakaja akasema pia kwamba kufanya plastic surgery lakini bado akaachwa na pesa nayo, lakini bado mumewe kaoa. Hehe, wanaume ni hatari sana. Kwamba bwana Faini Nyash, Fetty Kitasa, Fatuma Kitasa kafanya plastic surgery, ana pesa na nini, lakini bado bwana kaoa mwanamke mwingine. Yakaja akasema wanaume sio wa kulinganishia jamani, sio wa kulingishia jamani, hata uwe mzuri kama malaika. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Tukiita mwanaume unawapa kichwa. Anasema sema majanaume. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume mwenzangu, ukipata chance ya kuwaumiza hawa viumbe umiza hasa, umiza hasa. Maana nishawahi kupigwa tukio sitakaa nisahau. Yakaja akasema tupe namba ya huyo dada yetu, tumtumie hela ya soda kwa kazi nzuri aliyokupiga. Yakaja akasema kwamba nirushie za Windhoek. Kaka, anaitekeleza vizuri ilani yako uliosema kwa hawa mbwa. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu mwanaume wake ana hera hatari. Huyu akaja akasema we anasema kwamba wanani huyo? Huyu akaja akasema muuza mawigi tu, kwa sababu kwamba mbona tu hata yeye pia sio mchovu. Huyu akasema kwamba sio kujidanganya. Huyo mbaba namjua vizuri sana. Kuna kipindi walikuwa wanaishi karibu na sisi kama miaka 4 hivi iliyopita. Kwa hivyo namfahamu, sema huyu dada ndo dada wa mjini, mpenda shughuli na show off.